Tujifunze kuhusu najua tumejifunza kuhusu utambulisho wetu kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita. Nafikiri ni vizuri sasa leo tukajifunza kitu, ni mwendelezo, ni mpya kidogo, lakini ni kitu kile kile. Tunajifunza juu ya ushirika wetu na Mungu. Ushirika na Mungu. Kwa hiyo ushirika na Mungu manake ni mahusiano kati yetu sisi, ni ule ukaribu kati yetu na Mungu. Hapo mwanzo tukisoma kitabu cha Mwanzo, Adam alikuwa ana tabia ya kuwa na ushirika na Mungu. Adam alikuwa ana tabia ya kuwa anakutana na Mungu. Anakutana na Mungu kila siku. Kwa mtazamo wetu wa kidunia tunasema kila siku jioni katika machweo ya jua, Adam alikuwa anakutana na Mungu. Wanaongea. Hafanyi maombi. Alikuwa hakutani na Mungu ili amueleze shida zake. Alikuwa anakutana na Mungu kuongea tu kawaida, kufanya mabadilishano, kuhojiana, kupeana shukrani, kupeana, au alikuwa anamsifu Mungu kwa mambo ambayo Mungu ameyafanya. Ule ni ushirika. Kwa hiyo tunapoongelea ushirika na Mungu, tunaongelea uwezo ule, ile hali ambayo Adam alikuwa nayo pamoja na Mungu. Adam alikuwa na kibali kwa Mungu. Alikuwa hana kwazo na Mungu. Alikuwa hakuna kizuizi kinachomfanya asiwe na maongezi na Mungu kila anapokutana naye. Kulikuwa hamna kitu chochote ambacho Adam anaanza kukifikiria kabla hajakutana na Mungu. Alikuwa hatubu, hajitakasi, alikuwa hafanyi chochote. Hakuna kitu chochote ambacho alikuwa anahitajika kukifanya ili aweze kuwa na yale majadiliano, kuwa na yale maongezi na Mungu, kuwa na yale mabadilishano kati yake na Mungu. Hakukuwa na kitu chochote, hakukuwa na sharti, hakukuwa na kigezo. Kilichokuwepo ni kwamba kwanza tunaambiwa Mungu yeye ndo alikuwa Mungu, yeye ndo alikuwa na anatoka. Mungu alikuwa anatoka mbinguni anashuka kuja kukutana na Adam. Sio kwamba Adam alikuwa anafanya jitihada za kumshawishi Mungu ashuke ili aje aonane naye. Ni Mungu yeye. Mungu ndio alikuwa anafanya jitihada za kushuka duniani kuja kukutana na Adam kila siku. Mungu ni roho, na Adam wakati huo alikuwa ni roho. Alikuwa ni roho. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufanya yale majadiliano na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuwa na ule ushirika. Tunasema ni ushirika. Hawezi kufanya ushirika na mtu ambaye sio roho, au kwa sababu hamna mtu ambaye sio roho. Mtu yoyote ana roho ndani yake. Sasa ni roho ipi? Kwa hiyo shida ya Mungu kutokuweza kuendelea na ushirika na Adam ni pale pale Adam alipobadilika. Kwa hiyo kabla ya anguko, Adam alikuwa roho, alikuwa na kiwango ambacho kinahitajika na Mungu. Alikuwa anamlingana Mungu, alikuwa na uwezo wa kukaribiana na Mungu. Lakini baada ya anguko, ile roho iliyokuwa ndani ya Adam, roho ya Mungu, ilitoka. Wanaposema Hii Biblia inapotuambia kwamba Mungu anaposema kwamba ukila ile tunda la mti wa katikati utakufa. Kule kufa alikokuwa na kuongelea ni kutengana, ni utengano kati ya yeye Adamu huyu wa mwilini na Mungu, kwa sababu kilichokuwa kinamuunganisha Adamu huyu wa mwilini na Mungu ni ile roho, na ile roho ilikuwa ni roho ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Aliposema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, alimfanya Adamu. Lile neno lile ndio roho yenyewe. Lile neno ndo liliruhusu ule uungu wa Mungu ukawepo ndani ya Adamu. Kwa kutumia kile kibali, kwa kutumia ule uungu wa Mungu, Adamu alikuwa na uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo ikatokea shida sasa. Siku alipokuja Ibilisi akamdanganya Adamu. Adamu akamsikiliza Ibilisi. Ile roho ya Mungu ikaondoka. Siku ile Adamu alikufa. Alitengana na Mungu. Hakuweza tena kuendelea kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo kizazi cha Adamu na wote wanaofuatia, yaani baada ya Adamu, yeye na watoto wake na wajukuu wake na mimi na wewe, hata ambao tumeokoka, tumekosa kuwa na ushirika na Mungu. Tumekosa kuwa na Mungu wakati wote. Tumekosa ujasiri wa kutambua tu kwamba Mungu yupo na wewe wakati wote, unaweza ukaongea naye wakati wote. Labda unaposema Mungu niseme Baba. Tumekosa ushirika na Baba. Kilichotokea siku ile Adamu alivyofanya lile kosa, roho ya Mungu iliondoka, ikaingia roho nyingine ndani ya Adamu. Ile roho nyingine iliyoingia ndani ya Adamu ndiyo ilitwaa jina la Adamu, ilitwaa nafsi ya Adamu, iliutwaa na mwili wa Adamu. Kwa katika roho Adamu alikuwa na muonekano wa roho nyingine. Ile roho nyingine inaitwa dhambi. Kwa hiyo tutaangalia huku mbele tunapoendelea, ile roho ile inayoitwa dhambi asili yake ni uharibifu. Kwa hiyo tutaona, yani lugha ni lugha ngumu kidogo, lakini tutajaribu kuiweka katika lugha nyepesi tuone. Kwa hiyo nitatumia mifano mingine, wakati mwingine unaweza ukasema ni mifano ambayo inaweza isiwe nyepesi sana, lakini ile roho, ile dhambi asili yake ni mauti. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ambacho kilimfanya Mungu asiwe tena na ushirika na Adamu, kwa sababu Adamu alishabadilika, alishafanyika kuwa mauti, alishafanyika kuwa kifo. Kwa hiyo Mungu hana ushirika na kifo, hawezi kushirikiana, hawezi kufanya agano na kifo, hawezi kukubaliana na kifo. Ile roho iliyoingia ndani ya Adamu inaitwa kifo na mauti, ndiyo iliingia ndani ya Adamu na vizazi vyake vyote. Tokea wakati huo Mungu alivyomuumba Adamu, alimuumba kwa sura na mfano wake. Tokea Adamu alivyofanya kosa, Adamu akazaa wana kwa sura yake yeye Adamu. Watoto wa Adamu hawakuwa na sura na mfano wa Mungu, walikuwa na sura na muonekano wa Adamu. Hawakuwa na uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu, na Mungu naye hakuwa na uwezo wa kuwa na ushirika nao kama alivyokuwa na ushirika nao hapo kabla. Ushirika kati ya Adamu na Mungu ukashuka cheo, ikawa Mungu anaongea na Adamu kutokea nje. Kabla ya hapo Mungu alikuwa anaongea na Adamu moja kwa moja kama Mtu mmoja, kwa sababu roho ya Adam ilikuwa imeunganika moja kwa moja na roho ya Mungu, yaani na Mungu. Yaani katika roho Adam na Mungu walikuwa mmoja, walikuwa na ushirika. Kwa hiyo tunapoongelea ushirika ni kule kufanyika kuwa mmoja. Ushirika ni kushirikiana, kushikamana, kuwa na umoja, kuwa na makubaliano, kuwa mmoja, kwenda mwelekeo mmoja, kunia mamoja. Hicho ndicho ambacho watu wanakikosa, kuwa mbali na Mungu. Mungu anaonekana yuko mbali na watu, watu wanajiona kwamba wako mbali na Mungu. Mungu anaonekana yuko mbinguni, watu wapo wapi? Duniani. Kwa hiyo hata tunapoomba huwa tunaomba kwa Baba yetu aliye mbinguni. Tunaitumia ile sala ya Bwana, watu wanaita sala ya Bwana. Ile imeandikwa katika Mathayo, nafikiri ni Mathayo sura ya 6. Sijui ni sura ya 6 ile inaitwa sala ya Bwana. Kwa hiyo watu wanasema Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu yuko wapi? Mbinguni. Yuko mbali sana na sisi. Ili huyu Baba yetu aweze kusikia vile tunavyoviomba, ni lazima tumshawishi sana. Ni lazima tumlilie kweli kweli. Ni lazima tufunge. Ni lazima tukeshe. Haitoshi kufunga na kukesha, ni lazima tujitakase, tuoge sana, ili tukitokeza mbele za Mungu, Mungu aweze kutukubali, atuone kwamba huyu anafaa sasa kuongea na mimi. Huo ni mtazamo ambao ni wa watu walio katika ulimwengu ulioanguka, yaani ulimwengu ulio katika daraja la chini. Ni matokeo ya anguko, ni matokeo ya kosa la Adamu. Kwa hiyo tukisoma katika Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili wote wamwaminio wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Kwa hiyo neno ushirika na Mungu ndio hilo hilo neno uzima wa milele. Mtu mwenye ushirika na Mungu anakuwa na ule uzima. Sasa uzima wa milele ni uzima ambao Mungu anao. Kuwa na uzima wa milele ni kuwa mzima kama vile Mungu alivyo mzima. Kwa ule mstari wa tuliosoma wa Yohana 3:15, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili wote wamwaminio wasipotee. Sasa neno kupotea kwa tafsiri nyingine ni sawasawa na neno kuharibika, wasiwe na uharibifu. Uharibifu ndio ile dhambi. Dhambi ndio uharibifu. Dhambi ndio asili ya mauti. Mtu ambaye hana roho wa Kristo ndani yake ana huo uharibifu, ameharibika na anaelekea mwisho wake ni uharibifu. Kwenye uharibifu ndio kwenye magonjwa katika mwili, kwenye uharibifu ndio kwenye mateso, kwenye hofu, kwenye mashaka, kwenye wasiwasi, kwenye kutokuamini. Ni ule uharibifu. Kwa hiyo anaposema ili wote wamwaminio wasipotee, ana maana ili wote wamwaminio wasibakie tena kwenye uharibifu, wasiwe tena na ile roho inayoitwa dhambi. Ili wewe upokee asili ya Mungu, ambayo asili ya Mungu ni haki ya Mungu. Kwenye ile Mathayo nafikiri ni 6:33, neno la Mungu linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na Haki yake. Kwa hiyo haki ya Mungu, ile haki ya Mungu ndiyo asili ya Mungu. Kwa hiyo wewe unapopokea asili ya Mungu, unapokea ile haki yake yeye Mungu. Unapokea kule kuwa na haki kama vile Mungu alivyo na haki. Huna mashaka, huna wasiwasi, huna hofu. Tokea wakati huo una haki kama vile Mungu alivyo na haki mbele za Mungu. Amekupa ile haki yake. Sio kwamba utakuwa na haki baada ya kufanya vitu fulani. Hapana. Ile haki wewe unapewa, unahesabiwa bure. Unapewa haki ya bure. Haki inakuwa ni kipawa, ni zawadi. Umepewa bure pasipo kutendea kazi. Unakuwa ni mtu aliyekubalika na Mungu. Unakuwa huna deni kwa Mungu. Huna haja ya kufanya kitu fulani ili Mungu akukubali. Ndiyo asili ya Mungu. Sasa kilichotokea Yesu alipokuja huku duniani, Yesu alitwaa mwili, kwa sababu Yesu ni Mungu mwenyewe. Aliutwaa mwili akazaliwa na mwanamke. Alizaliwa katika mazingira dhaifu, mazingira manyonge sana. Kwa hiyo amezaliwa na mwanamke, ameishi miaka 33 hapa duniani. Baada alipofikisha umri wa miaka 30 akaanza huduma yake. Kwa hiyo katika huduma yake, mwisho wa huduma yake ilitakiwa Yesu afe pale msalabani. Kwa hiyo kilichotokea Yesu alipokufa pale msalabani, aliivuta ile asili ya dhambi kutoka katika mtu. Ile dhambi, ile dhambi ni asili, dhambi ni kama mtu. Yaani kabla mimi sijaokoka, jina langu halisi kabisa ni dhambi. Mimi ni mtu wa dhambi. Mimi ni mdhambi kabla sijaokoka. Sasa hivi siwezi kujitambulisha hivyo tena, ila kabla sijazaliwa na Mungu nilijitambua. Au mtu ambaye hajazaliwa na Mungu, yeye ni dhambi, ni ile dhambi yenyewe. Ile dhambi ni roho inayofanya mambo yake hapa duniani kupitia mwili wa mtu ambaye hajazaliwa na Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye hajazaliwa na Mungu asili yake ni dhambi. Sio kwamba yeye ni mdhambi tu. Yaani yeye jumla yake yote ni dhambi. Jumla yake yote ni uharibifu. Jumla yake yote ni kifo na mauti. Kwa hiyo ili sasa Yesu ambadilishe mtu huyu kutoka katika ile asili, ilitakiwa ile asili iondoke hapa duniani. Kwa sababu ile asili ilikuja hapa duniani kwa sababu ya Adamu. Adamu alipofanya dhambi ile ya kutomwamini Mungu, aliiruhusu ile asili ya dhambi ije hapa duniani, ikaingia ndani yake, ikamharibu kabisa, ikawa ni roho ambayo haina uwezekano kamwe wa kuja kuwa na uzima. Kwa ni roho ambayo imeharibika na haitakuja kutengemaa tena. Uharibifu ulioingia ndani ya Adamu ulikuwa ni uharibifu wa kudumu, hakuna ukarabati. Ile roho imeharibika kabisa, haitakuja kutengenezwa. Kwa hiyo anapokuja tena kumwokoa mwanadamu, anaiondoa ile roho iliyoharibika. Ni lazima ile roho iliyoharibika iondolewe, halafu iingie roho nyingine. Ndicho ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika na ndicho kilichofanyika Yesu alipokuja hapa duniani. Alipokufa pale msalabani, nikueleze kilichotokea.
Ilikuwa haiwezekani kwa Yesu kufa. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye haki hawezi kufa. Mtu ambaye ni haki hawezi kufa. Kuna mstari unasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kinachosababisha mauti ni dhambi. Kwa hiyo mtu mwenye haki mauti haiwezi kumpata, kwa sababu yeye ni mwenye haki, hana ushirika na mauti. Lakini nikwambie kitu kingine, hakuna hata mtu mmoja duniani ambaye alikuwa na hiyo haki inayomwezesha kuishi mpaka alipokuja Bwana Yesu akatupa uzima ule uzima unaotuwezesha kuishi sasa. Kwa hiyo kilichotokea, kwa sababu Yesu alikuwa hawezi kufa, ilibidi afanye utaratibu wa kuutoa uhai wake yeye mwenyewe. Tukisoma katika Yohana sura ya 10, kuna mstari hapa unasema kwamba hakuna awezaye kuutoa uhai wangu, ni mimi mwenyewe ninautoa ule uhai na pia nina uwezo wa kuurudisha. Ngoja niwaangalie vizuri. Yohana 10 mstari wa 17 na wa 18. Sema, ndipo saa Baba anipenda kwa sababu na utoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa na ninao na uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Kwa hiyo kule kufa kwa mwili wa Yesu Kristo lilikuwa ni tukio ambalo haliwezekani isipokuwa yeye mwenyewe aruhusu. Wayahudi walijitahidi mara kadhaa wakitaka kumkamata, wakitaka kumpiga mawe, ilikuwa haiwezekani, mpaka mwenyewe alipoamua sasa kwamba wakati ule sasa wa kwenda kufa pale msalabani umefika, ndipo alipoutoa ule uhai wake. Kwa hiyo alipoutoa mwili wake, ule mwili ulikuwa umelala. Kama mkifuatilia sana kwenye Biblia, vitabu vya Mtume Paulo, anasema kuna watu ambao wamelala, kuna watu ambao tulikuwa nao lakini wengine wamelala. Yaani Mkristo yule aliyozaliwa na Kristo hafi, bali analala, mwili wake unalala kwa sababu hana uwezo wa kufa. Ule uwezo wa kufa uliondolewa, alipewa uwezo wa kuishi unaoitwa uzima wa milele. Ndio pale tunarudi kwamba jinsi hii Mungu alimtoa mwanaye wa pekee ili wote, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili wote wamwaminio wasiharibike, bali wawe na uzima wa milele. Sasa uzima wa milele ndio huo ushirika na Mungu, ndio huo muungano kati ya mtu na Mungu, ndio huo umoja kati ya mtu na Mungu. Soma katika hiyo hiyo Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Tunaweza tukaanzia mstari wa 2 mpaka wa 3. Kuna aliyefika?
Tasoma.
Karibu.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen. Uzima wa milele sio kuishi miaka yote milele hapa duniani. Uzima wa milele ni kuungana na Mungu. Kule kumjua Mungu anakokusemea ni kuungana kati ya mtu na Mungu. Mtu aliyekuwa mwili tu, aliyekuwa na roho ile iliyokufa, aliyekuwa ni mauti, aliyekuwa mfu, anapewa muunganiko na uzima, anaungana na uzima tokea hapo. Kwa hiyo ule muunganiko kati ya mtu na Mungu ni kitu ambacho ulimwengu ulikikosa toka Adamu alipofanya lile kosa. Tunaona kwamba wakati ule Adamu alikuwa anakutana na Mungu jioni tu, si ndio? Sasa huu muunganiko aliouleta Yesu sio wa kukutana na Mungu wakati wa maombi tu, ni wa kuwa na ushirika na Mungu wakati wote, masaa 24. Katika lolote unalolifanya unakuwa umeungana na Mungu. Wewe na Mungu ni mmoja wakati wote. Fungua tena katika waraka wa kwanza wa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto 6:17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye siku zote. Umeungwa na Bwana moja kwa moja, haitakuja kutokea ukatengana na Bwana, kwa sababu katika roho umeungana naye moja kwa moja. Roho iliyokuja kuingia ndani yako sio roho yenye uwezo wa kufa. Roho yenye uwezo wa kufa iliondolewa. Ngoja kwanza, kabla sijaendelea hapo, tuangalie Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Warumi 6:4. Tuone kilichotokea Yesu alipokuja mpaka akasulubiwa akafa msalabani. Mstari wa 4 Warumi 6 anasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Mstari wa 5, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye, mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mstari wa 6, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiitumikie tena dhambi. Anaposema mwili wa dhambi, anamaanisha ile dhambi ina mwili, au ile dhambi ni mwili kabisa. Yaani kabla sijaokoka mimi nilikuwa naitwa Chemo dhambi. Mimi nilikuwa mwana wa dhambi. Mimi nilikuwa ndio dhambi yenyewe. Kwa hiyo sasa ile roho hiyo dhambi yenyewe hiyo iliondolewa. Ndio anaitwa mtu wa kale huyo. Mtu wa kale alisulubiwa, aliondolewa, ikang'olewa, haipo tena ndani yako. Wewe huna tena asili ya dhambi. Hata kama unafanya mambo fulani ambayo ni matendo ya dhambi, ile asili ya dhambi imeondoka. Unafanya tu yale matendo kwa sababu unayakumbuka tu. Yaani umejifunza yale matendo toka umezaliwa. Ulivyozaliwa tu umezaliwa na asili ya dhambi. Ukajifunza mambo yote yale yote uliokuwa unajifunza ni ya dhambi. Kwa hiyo inapoondolewa mara moja pale, na ni mara moja, bado utakuwa unakumbuka yale Mambo ya dhambi ambayo ulijifunza toka ukiwa mdogo. Unachohitaji sasa kujifunza, ujifunze upya, ujifunze mambo ya haki. Ile haki, ule utakatifu ndio asili iliyoko ndani yako sasa. Sasa hivi wewe una asili ya haki, una asili ya utakatifu. Hiyo asili ndicho kinachoitwa uzima wa milele. Uzima wa milele sio tukio ambalo litakuja kutokea mtu akifa. Mtu akifa ndo anapokea uzima wa milele. Hapana. Uzima wa milele ni kitu ulichokipokea ulipookoka tu. Anasema bali wote wamwaminio wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Wasipotee kutokea wakati ule. Kwa hiyo sio tukio ambalo unalisubiri, unaishi kwa matarajio, unaishi kwa mashaka. Kuna vitu fulani vinaweza vikatokea hapo katikati vikakuondolea uzima wa milele. Hapana. Uzima wa milele ulikwisha ingia ndani yako, unao tayari. Uzima huo ni uzima kama vile Mungu alivyo mzima. Kama vile Mungu alivyo mzima ndivyo na wewe ulivyo mzima. Hauna upungufu wowote. Ni lazima sasa ujifunze ukweli huo. Watu wengi wameishi maisha yao yote hawaujui tena, wanaosoma huo mstari kila siku, lakini hawafahamu maana yake ni nini. Wanasema tutapokea uzima wa milele tukitoka hapa duniani. Uzima wa milele unaopokea hapa ili uweze kuwa na ushirika na Mungu, ili uweze kuwa ukikaa unaongea na Mungu mambo yako yote, uweze kuwa ukikaa unamsikiliza Mungu. Unaweza ukakaa ukatulia, ukawa tu unamsikiliza Mungu, unasikiliza Mungu anasema nini sasa hivi kuhusu jambo lolote. Unaweza ukaongea naye ukamwambia, Baba, niambie unataka nisikie kitu gani? Baba, nifundishe kuhusu huu mstari, siuelewi, nifundishe, mimi nakusikiliza tu sasa hivi hapo Baba. Kwa sababu tayari wewe umeunganishwa na Baba, na Baba anataka sana. Yaani kama Baba ana kiu kubwa sana kwako, ni kiu ya kuongea na wewe, kukufundisha mambo, kukufunulia ukweli zaidi ambao ulikuwa haujaufahamu. Huo ndio kitu ambacho watu wamekikosa. Watu wenye pesa, mtu anaweza kuwa na utajiri akamiliki hata mji mzima wa Dar es Salaam wa kwake, lakini amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna kitu yaani haridhiki nacho, anatafuta kila siku, anakwenda huku na kule na kule, anakwenda likizo labda Ulaya, anakwenda likizo Marekani kwa sababu pesa anayo. Anaweza kuamua kwenda kukaa huko hata mwaka mzima, pesa inatosha. Lakini kule kwenda huko na kule na kule hakumjazi, amepungukiwa. Kuna upungufu ndani yake. Ule upungufu ni nini? Ndio huu unaitwa uzima wa milele, uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Mungu hayupo ndani yake. Ndio ule upungufu ambao unawahangaisha watu. Wengine ni matajiri huko Marekani, wana pesa mpaka hawajui jinsi ya kuzitumia, lakini wana kitu kimepungua humu ndani, wana mwanya, wana upweke, ni wapweke, ni wakiwa, wako peke yao peke yao, wanatafuta cha kujaza ule uwazi, lile shimo lililopo ndani yao, lile giza lililopo ndani yao. Wanaweka madawa ya kulevya. Kwa hiyo leo mtu anaweza akatumia madawa ya kulevya kiasi fulani yakampagawisha kabisa akawa flat. Kesho akitumia kiasi kile kile hakitoshi, inabidi aongeze dozi, anatumia dozi ya zaidi. Kesho kutwa haitoshi ile ya jana, anatumia dozi mpaka anaji overdose, anakufa. Kwa sababu madawa ya kulevya hayawezi kuujaza ule upweke, hayawezi kuujaza ule uwazi ulioachwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni vitu hivi hivi tunavyoviongelea, ni tabia na asili ya Mungu, ile haki ya Mungu. Haki ni asili ya Mungu, upendo ni asili ya Mungu, ukuu ni tabia ya Mungu, uweza ni tabia ya Mungu, wema ni tabia ya Mungu, ukarimu ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo ule uzima wa milele unapokuja unaijaza ile nafasi iliyokuwa wazi. Ule uwazi uliokuwepo ndani ya mtu unajazwa kwa ukamilifu kabisa, unajazwa na ile haki ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu anajiona ana amani. Kama umeshawahi kumshuhudia mtu akaokoka, ukamuuliza umejisikiaje? Atakwambia najisikia amani. Amani ambayo inapita akili zote. Hiyo amani ni kwa ajili ya wakati wote. Amani hiyo sio kwa ajili ya kipindi cha muda mfupi tu baada ya kumaliza maombi, ni amani ya kudumu. Uzima ule aliotupa Mungu sio kwa ajili ya wakati wa ibada tu, ni uzima wa kudumu. Huo uzima wa utukufu wa Mungu ndicho ambacho ukikipokea, hata kama huna hela, hata mtu akitaka kukuua ataua mwili, ila uzima hawezi kuugusa. Shetani hawezi kuugusa ule uzima wa milele, hawezi kuugusa. Ni kitu ambacho hamna anayeweza kukunyang'anya. Ukikijua utatafuta kufanya ushirika na Mungu siku zote, kwa sababu utasema, Baba, najua kwamba nina ushirika na wewe, nina kibali, unanikubali, uko pamoja na mimi sasa. Naamini kabisa kwamba uko pamoja na mimi wakati wote, hujanipungukia wala hujaniacha kabisa. Asante kwa uwepo wako, asante kwa kunifundisha, asante kwa kunifunulia. Maombi yako yatabadilika kabisa. Waswahili wanasema utavurugwa kabisa kichwa. Utakuwa unaomba kwa staili yoyote. Ukiweka mikono mfukoni unaomba, ukiweka mikono kiunoni unaomba, ukiinua unaomba. Na maombi yako sio ya kuombaomba, maombi yako yatakuwa ni ya kumshukuru. Asante Baba kwa kunikirimia hiki na hiki. Ametukirimia vyote vitupasavyo uzima na utauwa. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema ametukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima. Huo uzima ninaosemea ndio huo uzima wa milele, ndio huo utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kuanzia ulipookoka wewe haujapungukiwa tena na utukufu wa Mungu. Wewe ni mtimilifu. Naweza ingawa naongea maneno ya kutisha hapa, lakini nataka kuyathibitisha yote kwa kutumia neno la Mungu. Nimesema tangia ulipookoka. Nitaka kusema tangia leo. Hapana, leo umesikia kitu ambacho labda hukukisikia tokea ulipookoka. Lakini nasema toka ulipomkiri Yesu ukazaliwa na Mungu, ukawa mwana wa Mungu, umekuwa mkamilifu.
Umekamilika. Wewe ni mpendwa wa Mungu. Mungu anakupenda. Fungua wa Kolosai sura ya 2, taangalia ule mstari wa 10. Wakolosai 2 mstari wa 10, na nitasoma kuanzia mstari wa 9. Anasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Kwa hiyo wewe huna mapungufu kabisa katika Mungu. Wewe huna mapungufu kabisa, umetimilika katika Mungu, umetimilika, huna mapungufu, huna haja ya kwenda mbele za Mungu kwa sababu uko ndani ya Mungu tayari. Yaani lugha yako ya maombi lazima ibadilike. Sio kwamba tunakwenda mbele za Mungu, tunakwenda, yani tupo pamoja na Mungu, tunashukuru. Nitakueleza jinsi Mtume Paulo alivyobadilisha maombi yake. Mtume Paulo alikuwa haombi tena kwamba Baba unisaidie, Baba sijui nahitaji kitu fulani, Baba hivi na hivi na hivi. Hapana, maombi yake yalibadilika. Kwa nini? Kuna kitu alifunuliwa kwamba yeye anao ule utimilifu wote. Usiende kanisani ili kutimilizwa. Duniani huko kuna vitu ambavyo watu wanasema ukifanya hiki, tena wanaweza wakawa hawasemi, ila wanakuonyesha kwamba wewe una mapungufu. Wanawake wanavovaa, kuna wanawake wanavaa nguo labda fulani, nguo fulani hivi zenye kuwavutia wanaume. Lugha iliyopo pale ni kwamba mwanaume, wewe hujakamilika, umepungukiwa na hiki nilicho nacho mimi. Ukikipata hiki utatimilika. Hiyo ndio lugha ya shetani. Kumbukeni alivyokuwa anaongea na Hawa pale kwenye bustani, alimwambia eti Mungu amesema kwamba wewe sio mtimilifu. Nataka niiweke hivyo. Eti Mungu amesema msile lile tunda la mti, msile matunda yote ya kwenye bustani. Hawa akasema hapana. Akasema hamtakufa. Mungu anajua kwamba siku ile mtakapokula lile tunda mtakuwa kama Mungu. Maanake saa hizi nyinyi hamko kama Mungu. Nyinyi mmepungukiwa, hamjatimilika. Ndiyo lugha ya shetani hata leo. Kwa hiyo kilichotokea yule mwanamke, si unakumbuka, alikubaliana na shetani, akaanza kulitazama lile tunda, akaona kwenye lile tunda eti kuna linapendeza kwa macho, kuna mvuto. Kwa hiyo hata leo lugha hiyo ipo kwamba nikivaa hivi nitasababisha watu wavutiwe, nitawavuta watu. Kwa nini wale watu hawajakamilika? Watakamilika pale tu watakapokula lile tunda la mti wa katikati. Kinyume cha huyu mwanamke Hawa ni Yesu. Shetani alipomkaribia akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Shida ilikuwa sio kubadilisha jiwe liwe mkate, kwa sababu Yesu alikuja kubadilisha vitu vingi. Alibadilisha maji yakawa divai, alazidisha mikate. Shida ilikuwa ni ule utambulisho kwamba je, wewe ni mwana wa Mungu kweli? Hebu tukulinganishe uwana wako na kubadilisha mkate kuwa, kubadilisha jiwe kuwa mkate.
Yesu akamwambia, mimi silinganishwi na kubadilisha jiwe kuwa mkate. Mimi ni mwana wa Mungu. Maana alitokea muda mfupi tu. Alipotoka tu kwenye maji baada ya kubatizwa, alisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye, sina shida naye. Shetani anajaribu kuingiza kwamba inawezekana Mungu hakukubali wewe. Ili Mungu awe baba yako ni lazima ubadilishe jiwe kuwa mkate. Ni lazima uwe na mke wa pili, ndio utakamilika. Huyu mke mmoja hakutoshi, unachukua wa pili. Mwambia sasa pata na watatu. Suleiman akaambiwa, akasema kile nilichokuwa nakitaka moyoni mwangu nilifanya nini? Sikujizuia nacho, nilikichukua tu. Akaoa wanawake 1000. Sasa wanawake 1000 alikuwa anafanya nao nini hawa wanawake 1000? Walikuwa wanamkamilisha? Walikuwa wanamongezea kitu chochote? Unajua, nilikuwa nawauliza vijana wangu kwamba kwa hiyo hivi Sulemani ni mtu alikuwa na hekima sana. Tukakubaliana kwamba kumbe Sulemani hakuwa na hekima, alikuwa mpumbavu, kwa sababu kuwa na hekima ni kulitii kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Hata ukiwa na maneno ambayo yanaonekana kuwa ni hekima kwa watu, ukiandika vitabu 20 umejaza hekima mno, lakini haulitii neno la Mungu, wewe ni mpumbavu, huna hekima. Ndivyo ilivyotokea kwa Suleiman. Kwa hiyo wewe ni mkamilifu. Inatisha. Wewe ni timilifu. Kwa nini? Una uzima wa Mungu, unao uungu wa Mungu, una vyote vinavyotakiwa ili uwe na huo uzima. Vyote vinavyotakiwa ili uwe na huo uzima unavyo. Nilisema tufungue ile waraka wa kwanza wa Petro. Nitasoma kwa utaratibu tu. Twende waraka wa pili wa Petro, samahani, sura ya kwanza. Tutasoma kuanzia mstari wa 3. Anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Hapo anaposema kwamba ametukirimia, umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, ni huo uzima wa milele. Anaposema kwamba kwa kumjua yeye, ni kwa kule kuungana naye. Ule mstari tuliosoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, kwa kuwa yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Tafsiri nyingine ya Biblia inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Sio mmoja naye, ni roho moja, ni roho ya Bwana. Ndio huo tunaoita ushirika na Mungu, kwa sababu una ushirika na Mungu masaa yote, masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, wewe una ushirika na Mungu, hautengani na Mungu. Ukitaka chochote unatamka tu kinakuwa. Mstari wa 4 pale anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Uharibifu ndio ile dhambi, ile roho, ule utu wa dhambi ndio uharibifu. Hasa anasema kwa sababu hiyo ametupa hizo ahadi zote ili tuwe washirika wa ile asili ya Mungu. Kwa hiyo mimi ninashirikiana na Mungu, ni mshirika wa uungu wa Mungu.
Na ushiriki ule uungu wa Mungu. Mimi sio mtu mnyonge, sijatengwa na Mungu. Wakati wote nipo pamoja na Mungu, yuko pamoja nami wakati wote. Roho Mtakatifu yuko pamoja nami wakati wote. Utasoma katika Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Anasema Yohana 14, siende kwa haraka, labda niende taratibu tena hapo. Yohana 14 mstari wa 16 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa na wewe siku zote, kila sekunde, kila nukta, yupo pamoja na wewe, haondoki na hataondoka kamwe. Alivyoshuka alimaliza, hakurudi tena kwa Baba. Yupo pamoja na wewe wakati wote. Kwa hiyo ni lazima na wewe ukubali, ujifunze kwamba yuko pamoja na mimi wakati wote. Mwambie asante Roho Mtakatifu, najua upo pamoja na mimi. Asante, nataka udhihirike sasa. Jidhihirishe. Unajua Roho Mtakatifu alipokuwa akijidhihirisha, anajidhihirisha kwa ishara, kwa maajabu, kwa matendo makuu, kwa nguvu za Mungu, kwa upendo, kwa furaha, kwa amani. Si tunalifahamu lile tunda la Roho? Ndivyo anavyojidhihirisha. Yupo pamoja na wewe wakati wote, hatakupungukia wala hatakuacha kamwe, hatakuacha kamwe. Kwa kuyafahamu hayo, maombi ya Mtume Paulo yalibadilika kabisa. Tuangalie alichokiomba, maana angeweza kuomba pesa, angeweza kuomba magari kwa ajili ya huduma, angeweza kuomba vitu vya mwilini. Angalia alichokiomba. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso, kuna sala mbili alizokuwa anaziomba. Tutasoma kwanza hiyo sala ya katika sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa 15. Anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za amani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Maombi ya Mtume Paulo ni kwamba macho ya moyo wako yatiwe nuru, ugundue vile vitu ambavyo tayari vipo ndani yako, ugundue ya kwamba kumbe wewe tayari ni mkamilifu, ugundue tumaini la utukufu lililopo ndani yako. Kuna mstari mwingine unasema Kristo ndani yetu ndiyo tumaini la utukufu. Kristo yuko ndani yako, ndiyo sababu ya wewe kuwa na asili ya Mungu, ndiyo sababu ya wewe kuwa kama vile Mungu alivyo. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17, sipendi kwenda haraka, ngoja niende huko tusome. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Anasema, katika hilo pendo limekamilishwa kwenu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi Ulimwenguni humu. Kama Yesu alivyo leo katika kiti cha enzi, ndivyo na wewe ulivyo leo ukiwa katika huu mwili wa uharibifu. Uko sawa sawa kabisa na Yesu alivyo. Usijitazame kama mtu mnyonge, mtu wa kuhurumiwa, mtu wa kusaidiwa. Kataa. Sema mimi sio mtu wa kuhurumiwa hurumiwa tena. Mungu hanihurumii hurumii tu. Mungu amenipa haki yake kabisa. Amenipa utambulisho wake kabisa. Amenipa asili yake kabisa. Amenikirimia vyote vinipasavyo uzima na utauwa. Shida yangu ni nini? Mbona sioni mafanikio? Sioni magari, sioni majumba, sioni vitu vya mwilini? Ni kwa sababu sijajua kitu cha msingi. Nikiisha kijua hicho, hayo mambo mengine yote yanafunguka yenyewe. Nikishajua kwamba mimi katika Kristo nimekamilika, alikwisha kunibariki, alikwisha kuniponya, alikwisha kunikubali, alikwisha kunipaka mafuta. Mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu. Mimi nimejawa na Roho Mtakatifu. Sasa sionyeshi makeke makeke. Si unajua watu wakijawa na Roho Mtakatifu huwa wanaonyesha sarakasi sarakasi. Mimi sionyeshi hizo. Sio lazima nionyeshe sarakasi ili kuonyesha kwamba nimejawa na Roho Mtakatifu. Ninaamini kwamba nimejawa na Roho Mtakatifu sasa. Nimefurika na Roho Mtakatifu. Yesu alipokuwa akiongea na watu wake alikuwa na Roho Mtakatifu full time. Kila wakati Biblia inapoongelea Yesu alivyokuwa anaongea na watu, inasema na uweza wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Ulikuwa pamoja naye wakati wote. Kwani Yesu alikuwa anafanya sarakasi? Yesu alikuwa anafurukuta furukuta? Yesu alikuwa anatikisika tikisika? Alikuwa akimwangalia mtu anasema wewe una pepo? Hapana. Kuwa mtulivu kabisa. Ule utukufu wa Mungu ulikuwa unajidhihirisha katika ule utulivu. Tulivu kabisa. Hamna makeke, hamna kelele. Alikuwa hata aongee kama mimi ninavyoongea. Anaongea kwa upole kabisa. Na watu wanapokea kwa ukamilifu wake vile vitu alivyokuwa anavipokea. Alikuwa na uhakika kwamba yuko pamoja na Baba wakati wote. Unapokosa ule uhakika kwamba Baba yuko pamoja na mimi wakati wote, unakuwa ni mtu asiye amini. Huwezi kuyapokea mambo ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza kuna mstari unasema mtu wa nia, ngoja niende nisiwe naenda haraka haraka. Yakobo sura ya kwanza sio mbali sana na mstari wa kwanza hivi. Yakobo sura ya kwanza unaweza kuanzia mstari wa 5 pale, anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na kule, huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa nia mbili ni mtu wa namna gani? Wewe leo umejifunza kwamba kumbe niko pamoja na Mungu wakati wote. Kwa hiyo lazima akili yako ijifunze nia hiyo kwamba Mungu yuko pamoja na mimi wakati wote. Usije kuanza kufikiria kwamba inawezekana wakati fulani Mungu hayupo. Ngoja nijaribu kujitahidi kumkana.
Karibisha sasa kumleta kwa sababu hayupo. Yaani una usemi hivyo kwamba hayupo, ila unamaanisha kwamba kwa nini sasa unamleta wakati kama yupo? Kama yupo na wewe wakati wote, una haja gani ya kumuita tena? Njoo baba. Ni kwa sababu wewe ulisema hayupo. Yeye yupo vizuri sana, hatokuacha wala hatokupungukia kamwe. Sawa sawa. Kwa hiyo nia mbili ndo hapo sasa. Yaani nia mbili ndo hizo, kwamba nia moja inasema Mungu yuko pamoja na mimi, nia nyingine inaweza ikawa inaimba kwamba hayuko pamoja na sisi, yuko mbali. Kwa hiyo ni lazima uwe na nia moja, nia hii moja, Mungu yuko pamoja na mimi wakati wote. Unaona dalili za Mungu kuwa pamoja nawe, unasisimka sisimka? Hapana. Sasa unawezaje kusema Mungu yuko pamoja na wewe wakati wote? Ninaamini ni kwa imani, nukta. Yuko pamoja na mimi wakati wote, na ninaongea naye, nimeongea naye leo. Kuna kitu kilipita akilini, nikamuuliza nilipokuwa kwenye daladala kwamba baba, hivi hiki ni vipi hiki? Baba atakwambia pale pale. Una haja ya kufunga na kukesha na kujizuia na usikae na watu wanaokunajisi eti baba si akaacha kuongea na wewe. Hakuachi. Akisubiri ili wewe uwe msafi sana, uwe umejitenga, hawezi kukupata. Hakupungukii wala hakuachi kabisa. Lazima uamini hivyo na ufanyie mazoezi ile imani yako. Kile unachokiamini ukifanyie kazi. Kwa hiyo labda hapa hivi sasa hivi ninavyokufundisha unaweza kusema, baba, hebu niambie, huyu mwalimu anafundisha vitu vya ukweli kweli? Unaanza kufanyia kazi sasa hivi, utasikia baba atasema ndio au hapana, usimsikilize. Kwa nini? Hiyo ndio inaitwa uzima wa milele, huo ndio ushirika na Mungu. Kwa nini watu wengi wanapotea? Watu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa nini watu wanaenda tu kama makundi ya mbuzi? Wanaenda tu, utasikia huku kuna mafuta, wameenda huku kwenye mafuta. Kwenye mafuta kule wamekufa watu kadhaa, kesho wanaenda tena. Kwa nini? Wanatumia akili za mbuzi. Lakini wangekaa tu wakamuuliza baba, ili ninalitatua vipi? Ili nahitaji mafuta? Hapana, uhitaji mafuta. Kuna mama mmoja alikuwa anaumwa, aliumwa mara ya kwanza akafunga siku 40. Yaani kafunga siku 40, kajitenga kabisa na watu wote. Ule ugonjwa baada ya siku 40 ukapotea. Akamshangilia Mungu. Amefanya, kuna kitu kafanya, alafu Mungu akamponya. Ikatokea tena ugonjwa siku nyingine. Akasema sasa nitafunga tena siku 40, sio kavu, anafunga siku 40, anakula labda jioni. Lakini hii mara ya pili alipokuwa akifunga zile siku 40, alikuwa anazisikia zile sauti za ibilisi mara zote, anakushutumu hiki, anakuhukumu, anakusukumia kule kwenye uchafu. Baada ya zile siku 40 hajapona, hali imekuwa mbaya zaidi. Lakini alikuwa bahati nzuri, alikuwa anahudhuria baadhi ya semina ambazo kama semina hii, akaambiwa muulize Mungu. Akamuuliza baba, ni kwa nini hii inatokea? Baba akamwambia, wewe hukupona kwa sababu ya siku 40 zile ulizofunga. Wewe ulipona kwa sababu ya kwa kupigwa kwake Yesu uliponywa. Ulipona kwa sababu ulipumzika katika lile neno. Ukasema mimi nimepona kwa kupigwa kwake Yesu. Sio kwa sababu ya kuangalia ile hali ya ugonjwa. Kwa kupigwa kwake Yesu. Akafuta ile mambo yake ya siku 40. Sio siku 40, sio siku tatu kavu. Ni yeye.
Na imani yako ndiyo inayokuunganisha na yeye, kwa kuwa ametukirimia vitu vingapi? Vyote vitupasavyo uzima na utauwa. Jamani, katika vyote kuna vingapi ambavyo viko nje? Katika vyote kuna vingine ambavyo vinaweza vikawa nje ya vyote. Ametukirimia vyote. Labda mtu mbishi tu anasema, lakini kuna vingine hajanikirimia, lazima nivifanyie kazi. Kwa hiyo ushirika na Mungu ndicho kitu ambacho Yesu alipokuja duniani alikuja kukirejesha, ushirika na Baba. Yaani ile hali ya mimi hapa kusema Baba, vipi baba, unafanya nini saa hizi? Baba atakwambia, saa hizi nimepumzika. Unasemaje mwanangu? Sasa baba, hebu nieleze kuhusu hiki na hiki. Nimesikia kuna habari hii, nifanye nini? Baba atakuelekeza. Hata kwambia nenda kwa mchungaji Thomas, atakwambia hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni baba wa nani? Wa kwako. Ni baba yako binafsi. Amen. Kama alivyo baba yake mchungaji. Sio kwa nia mbaya, ila kwa nia ya kwamba kila mtu, kila mmoja wetu awe na ushirika na Baba, awe na uwezo wa kusema Baba, wewe niambie ilivyo ngumu ukikutana na changamoto yoyote kuanza kusema Baba, hebu nielekeze jinsi ya kufanya hapo. Kama wewe unaendesha gari barabarani ukichomekewa pale, kinachotokea sio baba vipi, hebu niambie niweze kushughulika na hii hali. Ni maneno makali kwa yule aliyokuchomekea, kwa lengo la kumfanya nini yule aliyokuchomekea? Kumuumiza nafsi yake, si ndio? Wewe 1 2 3 4 5, wewe. Yule mtu anakuwa na amani pale ukishamaliza kusema yale maneno, anakuwa na maumivu makali, anatengwa. Yaani unamtenga, unamkatilia mbali, unamfanya kuwa duni. Hiyo sio kazi ya baba yetu. Hiyo sio asili ya baba yetu. Asili ya baba yetu ni haki, ni utakatifu, ni upendo, ni ukarimu, ni upole. Yesu mwenyewe anasema, itwaeni nira yangu mkajifunze kwangu. Kwa nini? Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Amen. Hicho ndicho watu wanachokikosa. Watu wanahangaika usiku na mchana, wanafunga ili waonane na Mungu, wanafunga ili Mungu awaonyeshe kitu fulani. Mungu hayupo huko kwenye mifungo. Mungu hayupo kwenye makesha. Mungu hayupo kwenye mambo fulani unayomfanyia ili akufanyie. Mungu yupo katika mambo rahisi sana. Unaamini hili tulilojifunza ndilo ambalo Yesu alikuja kulileta hapa duniani. Aliiondoa ile dhambi kwa sababu ndiyo ilikuwa inazuia ule ushirika kati yangu mimi na baba yangu. Ile imeondolewa, haipo. Usiirudishe jamani, usiirudishe tena. Maana wapo watu wanaozirudishaga, wanarudisha dhambi kwamba baba uko kule. Sasa unaona hii dhambi hapa, hii inanizuia hii. Na mistari wanakutajia Isaya sijui 50 na ngapi iko, dhambi zenu zinamzuia Mungu asiwajibu maombi yenu. Si ndio? Si imeandikwa kwenye Biblia? Sasa wewe unasemaje kwamba sisi tusirudishe dhambi tena? Soma basi Warumi sura ya 6 mstari wa, tumesoma wa 4 ule au wa 6? Wa 4 mpaka wa 6, kwamba yule mtu wa dhambi amekwisha kuondolewa.
Amesulubishwa akaondolewa. Mtu wa dhambi ni asili ya dhambi. Mtu wa dhambi ni ule uharibifu wenyewe. Ule uharibifu ulikuwa haujakaa nje, ulikuwa umeoana na mimi hapo. Nataka nijitolee mfano mimi tu jamani, si nikakutolea wewe ukasema ah. Dhambi ilikuwa imeoana na imenioa, imenifanya mimi kuwa mke wake. Nilikuwa nafanya vile vitu dhambi inataka nifanye. Hata nikilala usiku dhambi inaniamsha, hujafanya kile kitu, nenda kafanye. Na siwezi kuthubutu kusema hapana, sifanyi, kwa sababu dhambi ni bwana wangu, si ndio? Mama yule mzee pale akisema hivi, si unafanya, isipokuwa tu vile ambavyo haviendani na Mungu, si ndio? Akisema nenda kaibe kule, unasema ah, sasa hiyo sio yenyewe. Kuna wengine wanasema nenda kaibe ili utoe sadaka, hiyo ni sawa. Kwa ndivyo ilivyokuwa dhambi. Dhambi ilikuwa bwana, inahakikisha nafanya kile kitu ambacho yenyewe inataka kufanya. Kitu gani? Uharibifu. Sasa amekuja mwenye nguvu zaidi, amekuja bwana mwingine, anaitwa Bwana nani? Bwana Yesu. Ndio maana unapookoka unasema wewe Yesu ni Bwana wangu mpya na Mwokozi wangu mpya, nina Bwana mpya. Sasa hakufanyi tena mtumwa, yeye anakufanya kuwa mwana wa nani? Wa Baba. Hicho ndicho ambacho Yesu alikuja kukifanya hapa duniani. Kwa hiyo dhambi ilikuwa ni kitu kidogo sana. Yaani tatizo la dhambi kwa Yesu lilikuwa tatizo dogo la kuliondoa tu pap na kuleta sasa ule uzima, kuleta ule ushirika, kuleta ule uwana. Basi ngoja tufunge na mstari mmoja. Twende Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa, sema kwa sauti, wana, sio watumwa. Wewe sio mtumwa wa Yesu tena. Wewe sio mtumwa wa baba yangu. Mimi baba yangu, mimi sio mtumwa. Wiki iliyopita nafikiri mlijifunza habari ya mwana mpotevu, eh? Yule mwana mpotevu alisema, baba unifanye tu kama mtumwa, mmoja kati ya hao watumwa. Baba akafutilia mbali yale maneno, akasema ile kanzu ile kanzu ile ilikuwepo kutokea siku nyingi namsubiri mwanangu, ile tena. Na yule ndama aliyekuwepo siku zote akimsubiri mwanangu arudi, chinjeni, leteni na ile pete, vilikuwepo tayari. Baba alikuwa amekwisha viandaa, anasubiri tu mwana atakaporudi. Na alikuwa anakaa pale nje pale anaangalia uelekeo ambao mwana alikuwa ameondokea, anaangalia tu, hivi mwana anarudi leo kweli? Siku anaona yule pale anarudi. Si mnajua ilivyotokea? Alimkimbilia, akamrukia, akambusubusu. Alikuwa hana haja na yale maneno ya mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho ambacho Kristo alituletea kwa sababu tulikipoteza. Hiyo ndio ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana, kidogo mno. Hakina sarakasi, hakina sijui haleluya, nikuweke mkono uanguke. Hamna. Naweza nikakuwekea mkono ukaanguka mpaka nje ya ukuta, lakini sijui habari ya uzima wa milele. Sina ushirika na Mungu, sina amani na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoomba naomba kana kwamba baba yangu yuko mbali, si ndio?
Baba kutoka huko mbinguni usikie, kama ilivyoandikwa kwenye ile wa nini, kuna kitabu kinaandika Solomon alikuwa anasema watu wako wakiomba ukielekea kule ujibu Baba, ujibu. Na ndio watu wanavyoomba siku hizi. Kama ile ilivyokuwa, Baba fanya basi hivyo. Hafanyi kwa sababu ya ile, anafanya kwa sababu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu ulichokikosa.
Amina.
Leo hii hebu anza kukifanyia kazi afu uone raha iliyopo.
Amen.
Unaweza kuwa huna hela, hujala, hujanywa maji, hujaoga, ukaongea na Baba. Ile amani utakayoipata inatosha. Na hiyo ndio inayohitajika, huwa inavuta vitu vingine. Anaposema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Wengine wanakuambia sio haki yake, haki yako wewe mama. Utafute ufalme wa Mungu na haki yako mzee. Hamna haki yako. Haki ya kwake. Kwa sababu ile haki ni kipawa, ni zawadi unapewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Simama.